Ikiwa mtu hapati hasara yoyote kwenye jambo ambalo linasaidia watu, basi ataambiwa atoe bure, ikiwa yale ni mahitaji. Kwa mfano, kuna majani umeota kwenye shamba lako na tena wewe huyahitaji, watu wakiang'oa ndo wanakusafishia shamba, halafu wao wanapeleka kuwalisha wanyama wao, basi utatoa. Ukiwa umeweka kiwango maalum cha kulipia wanachokimudu kitakubalika. Lakini ukianza kusema Nakioze hapa kitu akiondoki. Kuna watu wanaitwa Nakioze. Zamani tulikuwa nao madukani maeneo mbalimbali. Mtu anaweza kwa papai shilingi ngapi? Papai hilo shilingi 5. Zamani shilingi 5 ni pesa nyingi kidogo. Punguza bwana wewe, mimi na shilingi 2 tu. Na kioze kiache hapo hapo. Na kweli linabaki hapo hapo, hapunguzi bei mbali naoza. Sasa mtu asiwe na kioze. Tumefahamiana? Aviachie vitu watu wanufaike navyo. Maembe yanadondoka, hayana mwenyewe. Mengine yani hakuna muokotaji, unazuia wapita njia wasiokote. We huwezi kwenda kuokota maembe hayo kwa sababu tu miembe yako iko mpakani mwa shamba lako, asiguse mtu, akigusa mtu na mroga. Hiyo sasa roho mbaya. Kwa hivyo sheria itakulazimisha uachie watu wayaokote maembe yale, ikiwa wewe huendi kuyakusanya na kuyaokota. Tumefahamiana vizuri hapo? Na vitu kama hivyo vitanga. Lakini zote hizi msingi wake ni maslahi ya binadamu. Ukianza kuchukua hoja ya wale vikanzu, hati dalil, hati dalil, hati dalil, kuipata aya ya moja kwa moja ya kuokotea maembe haijateremka. Umenifahamu? Haijateremka. Wala hadithi ya Mtume haipo. Hapa ni maslahi. Ukiipata aya au hadithi itakuwa ina mwelekeo tu wa maana hiyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo kubwa hapa ni maslahi ya binadamu yako wapi. Zamani mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna tabia kwenda kuchukua vitindi vya miwa, mafundo yale ya miwa vinaitwa vitindi vile. Wale wauza miwa akashakumbuka bali kwamba ndo kazi yake huyu alikuwa akifanya. Na meno yake huyu kama kinu cha kusagia ngano. Sehemu mbalimbali wanachonga miwa papa wanakata, alafu vile vitindi vifundo vile tunaita vifundo, vile tunaita vitindi, taa vinatupa pembeni, vinatupa pembeni, tunakwenda au pengine pana kitu hapa kama pakacha, tunakwenda kuokota. Alafu sisi meno yetu ya kitoto piga kulikuwa tunalitia upande huu kaa, likichosha unalipeleka upande huu kaa. Hapa mbele husogezi kwa sababu hapa zipo, huku pembeni unapiga winga kulia na winga kushoto, aka aka aka, unavuta maji. Na mengine yanakuwa matamu kuliko mua wenyewe, na mengine yanakuwa machufu hayana sukari, mengine hivi, hili silo, unatupa, unakwenda. Tunakwenda kuokota kwa mfuko. Sasa mtu kuna mzee mmoja kwa mtu mbaya sana, ye hayauzi yale, lakini anapaka chela akishakitia, akimaliza akiona watoto wanakuja tu anatemea mate na makosa. Sema okoteni. Alikuwepo, sitaki kumtaja kwa jina, ishakufa. Mimi namjua hasa kwa jina na kwa sura. Akifanya hivi maksudi yani. Kafanacho kijiba cha roho, eh? Yeye hayahitaji, hayanunuliwi, lakini mwingine akiokota ananuna. Sio Uislamu wala sio imani hiyo. Tumefahamiana? Zamani makapi haya kwa wachonga mbao wale ilikuwa bure yale, tunakwenda unaokota tu. Malofa maskini ya Mungu ndio wanapikia chai yale, wanafanya mambo chungu zima. Siku hizi nasikia nauzwa wale kwa vipolo. Imekuwa biashara bonge la dili. Karibu watu watafungua kampuni ya kuuza makapi. Lakini zamani ilikuwa kumzuia mtu asichukue yale ni roho mbaya. Tumeelewana vizuri hapo? Na mambo kule bara mashineni yale mapumba kwa ajili ya kwenda kuwapa wanyama, unamzuia mtu wakati wewe huyahitaji. Umefahamu? Kule kwenu mashine ndio sana mapumba watu wanakwenda kuchukua kwa ajili ya wanyama na mifugo, eh? Kwa hivyo mambo kama hayo yanaelezwa kwenye fiqh, usul fiqh wa sheria ya Kiislamu. Imefahamika, eh?